Na TFF iwadhibiti hawa wachambuzi hawa. Na mshauri Wallace Karia, rais wa TFF, watunge taratibu za kudhibiti hawa wachambuzi wa mpira wanaoibuka tu kama uyoga. Wanapush ajenda ambazo wakati mwingine hazina mbele wala nyuma. Yaani ukiangalia tu barua ya Simba ilivyoandikwa, kwanza haikuwa na tarehe, kama umeangalia vizuri. Barua ya Simba walioiandikia bodi ya ligi na TFF haikuwa hata na tarehe. Na ilikuwa na makosa mengi sana. Na sijui iliandikwaje. Yaani kwa kweli mdogo wangu na rafiki yangu Ahmed Ali anatakiwa aangalie sana. Mimi nadhani Watanzania pia sio wamekuwa wapole sana. Labda upole wao ndo watu wanachukulia upole wa Watanzania kuwafanya wanavyotaka kwenye mambo ya mpira. Kwa nchi wanaojitambua, wananchi wanaojielewa vizuri, pale TFF kusingekalika. Yaani zile ofisi za TFF zile kusingekalika, kungekuwa na watu wanaoelewa maana halisi ya utawala bora. Hatuwezi kuendesha mpira wa nchi kwa timu mbili tu, Simba na Yanga. Simba na Yanga watunge kanuni zao basi, watuambie kwamba Simba na kanuni zake, Yanga na kanuni zake. Kama kanuni hizi hizi na sheria hizi hizi 17 za mpira wanaoendesha dunia ndizo hizo hizo TFF ya Tanzania pia wanazifuata. Kwa nini wanaziisolate? Simba inakuwa na kanuni zake, Yanga inakuwa na kanuni zake? Hivi chukulia ingekuwa Pamba ndio imefanya hivyo au Mashujaa, singeshushwa daraja? Hiyo kamati ya masaa 72 imekaa Jumamosi hiyo kwa maelekezo ya sheria ipi na kanuni ipi? Na mnawezaje kutoa maamuzi kabla ya tukio? Nchi hii ina mambo ya ajabu. Sijui, lakini nchi hii kuna mambo mengine ni ya hovyo sana yanaenda. Kwa sababu unajua Watanzania wana tabia moja, watalalamika mitandaoni, watapiga makelele, watasema hivi, baada ya siku mbili wanasahau. Wanaendelea na maisha. Ndio Watanzania tulivyoumbwa. Mtu katoka Rorya kwenda Dar es Salaam. Mtu katoka Nanjilinji, Newala, amekuja Dar es Salaam. Mtu katoka Msumbiji, watu wametoka Kenya, watu wametoka Ulaya kuja kuangalia hii mechi. Halafu TFF yani kama hawaoni, yani wanaona ni jambo la kawaida tu. Yani wao wanafikiri mechi ya Simba na Yanga ni mechi ya kiuni kama wao wanavyowaza. Watu waendeshe mpira wanaojua mpira, waliocheza mpira, waliozaliwa kwenye soka wakakulia kwenye soka, ndio waendeshe huu mpira. Watu wanakuja tu from nowhere tu, hata tuwaelewe walitokea wapi. Wanakuja wanajipachika hapo kwa sababu kuna wanasiasa na wenyewe wana nguvu, wanaingia huko kwenye mpira, wanawatumia hao, wanawapachika hapo, wanakuwa viongozi wa mpira. Maana viongozi wa TFF pale, usione hivi ndugu waandishi, wanasiasa ndio wanaowapachika. Rais wa Yanga, tunakuheshimu sana, tunakukubali sana, tunakushauri usipeleke timu uwanjani mpaka hapo watakapotupa sababu za msingi kabisa kwamba kwa nini TFF waliahirisha huu mpira, huu mchezo. Najua wanasiasa wapo hapo Yanga hapo na wanasiasa wapo hapo Simba. Najua wako kina Mwigulu wanaweza kukufuata, wako kina Mavunde wanaweza kukufuata, kukushawishi uingize timu. Makamu wako wa rais Arafat ameshatoa msimamo. Katoa msimamo kwamba hakuna mechi nyingine tena ya dabi. Najua kuna wanasiasa hao niliowataja majina watakufuata, watakubembeleza, ingiza timu. Unaingiza timu mara patu tunafungwa goli 8. Wewe utakaa katika nchi. Na kutahadharisha tu kwamba wanasiasa wanaweza wakaja kwako hapo wakakushawishi uingize timu. Unaingiza timu pa tunafungwa goli 10. Unaijua Yanga? Yaani hao wanasiasa waliokushawishi uingize timu watakuruka. Na nadhani ndio utakuwa mwisho wako kimaisha, kisiasa, kama una ambition ya kuwa mwanasiasa na kila kitu. Hizi timu za Simba na Yanga ni hatari mno kuliko watu mnavyofikiria. Usiingize timu mpaka TFF wakupe maelezo yenye kushiba.
Na maelezo hayo yaendane na kanuni na sheria za TFF na za mpira wa miguu. Usikubali. Usikubali kuingiza timu. Watuambie kuna kanuni gani inasema ukizuiwa kuingia uwanjani wewe huingizi timu uwanjani.